Bwana u sehemu ya rafiki yangu mimi. Aya, young man.
Ah, mwalimu.
How are you?
I'm very fine.
Hey, you are getting shy to greet the teacher.
Ah, no.
Eh?
Ah, ni ile tu ni kwa akili it was far.
Eh.
Mm.
What are you doing? Na mbona why do you look this smart?
Eh?
Kwani umeanza kuiba?
Hapana mwalimu.
Eh?
Ni graph.
You look very smart. Which hii imeandikwa faircrush.com.
It's graph. Mm.
Okay.
It's graph, you know, God's miracles.
Eh.
Mm.
So si kuiba.
Ah, si kuiba mwalimu.
Hey, why do you seem that you are getting successful before the teacher? You know that can be very shaming.
It's humble beginning.
Eh.
Yeah.
Na hata siwaambie pia mimi wanitafutie such hoodie is very good.
Ah, wewe unajua wewe unavaanga za majuu.
Eh? Yeah, of course, I remember that my son is in US.
Mm, that's
I was ndio nimetoka shule.
yes.
Yeah, this week I was not so busy.
Mm.
Sasa ndio naenda nyumbani. Otherwise, how are you doing?
They are, I'm very fine. They are working hard like me.
Eh? Adding which hard? Eh?
Mm.
No, by the way, I changed. I have changed these days.
Yes.
I'm a motivational speaker and I'm into church.
Mm.
So,
Even me, I've changed because I've started organization.
which kind umeanza organization?
Yes.
Wewe,
Inajiita Kafengo and Kafengo NGO.
you have started an non-governmental organization.
Yes.
Ah, too good of you.
E dey smoke igbo.
I'm so proud.
Thank you.
Yeah?
Yeah.
So you, what do you want to, what's your plan to
Kusaidia watu kijijini nini, watu wako na shida ya shule nini, watu kama walimu kama wewe hawana pension, kuwatafutia nini, kuwatetea nini, helping the community.
You have just reminded me of your father. And how is he doing, by the way?
He is fine.
You know, your father, there's a time your father started such, exactly.
Mm.
I have seen you have started stepping on your father's footsteps.
Yes.
There's a time alianza such an NGO, a non-governmental organization.
Yes. Yes.
Yeye alikuwa anaenda kwa street, anajipiga picha with those street kids, anaenda kwa watu needy, anajipiga picha na wao, alafu anaenda kwa wazungu huko World Bank, anaenda huko kwa United Nations, anaomba usaidizi kwa wazungu, na alikuwa anapewa.
Yes. Yes.
But now the most painful thing is that hiyo pesa haikuwahi fikia watu ambao walikuwa wanaomba na jina yake. Yeah? Ile mara ya mwisho tulisikia alipatiwa 1 million hundred, one, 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 what was it, $1 billion?
E dey smoke igbo.
Your father.
Yes.
Yeah?
Yes.
Alitoka Sabina Joy. Yes?
Yes.
After hiyo $1 billion imeisha. You can imagine $1 billion. Imagine how rich you would be.
It's giving back to the society.
Which giving back to the society. So giving back to the society at Sabina Joy. Yeah? Let me tell you, your father, you know, he can't tell you this because he always fear. Yeah?
Yes.
If you ask your father, yeah, to draw you Sabina Joy, atakucholea mpaka kiti penye inawekwa.
Yes.
He will draw you. He has, hata akiwa amefunga macho, he can draw. Yeah?
Yes.
The other time, hata sio hiyo tu, there's a time pia aliokoka after that saga, after stealing from the, sahii hawezi jaribu kutengeneza an NGO.
Yes. Yes.
There's a time alienda akakuwa kanisa, akakuwa treasurer wa kanisa.
Yes.
Kanisa walikuwa na mchango, he was the treasurer ya kujenga kanisa. After hiyo mchango mpaka MP walikuja, mpaka the president then, President Moi came.
Yes.
Yeah?
Yes.
Do you know what your father did?
Yes.
He took all the money to Mombasa. Tulimwendea Mombasa akiwa amekuwa huko beach boy. He was a beach boy in Mombasa. Your father na pesa ya nini ya hii kanisa hapa hata haijawahi malizika kutoka wakati wa Moi.
Yes.
Sasa hata ndio sahii tumealika president akuja atusaidie tumalize. Eh?
Ni kujipanga, ni ile kujipanga.
So if you want to take your father's footsteps, I would advise you not to do that.
Yes.
But I know you might be different, of which is very hard.
Yes.
Lakini unajua the snake rattles what it feeds.
I'll be different.
There is a saying that says so. So yeah, what a snake is, the children of a snake is a snake.
Yes. Yes.
Yeah? So umesikia hivyo?
Yes.
Why are you going like hii?
Ah, nilikuwa naenda kupatana na some meetings. Yeah, I have some meetings.
Achana na hizo meeting, we can go like this, eh?
Yes.
Unajua sahii nimetoka huko shule nimechoka sana.
Yes.
Twende unisaidia kunikamulia. And you know my wife hawezi kamua ukiwa hapa.
Bure mwalimu ama?
Ah, no. Sasa utalipisha mwalimu wako kumkamulia.
Hapana.
Kafengo, huwezi lipisha mwalimu kukamua.